Na masaibu yao.
Hapa ni katika eneo la Sang'alo, kaunti ya Bungoma. Ni mojawapo ya maeneo yaliyomo magharibi mwa Kenya, eneo ambalo ni maarufu sana kwa ukuzaji wa miwa, kilimo kinachotumiwa kama kitega uchumi kwa wenyeji wa hapa. Evelyn Opara na wenzake ni baadhi tu ya wale waliofaidika na kilimo cha miwa.
Wakati wenye watoto wanasoma inanisaidia school fees. Wakati wa ujenzi tuwezi tukategemea kitu kama mahindi.
Kwa sababu inisaidia nikanunuako shamba, nikanunuako ng'ombe.
Lakini sio wote wanaofaidika na kilimo hiki cha miwa, kwani ni dhahiri kuwa wale wenye ekari ndogo za ardhi hupata mapato duni. Licha ya wao kuweka mikakati bora ya ukulima wa miwa, wengi wao wamesalia kuishi katika uchochole mkubwa. Kwa mfano, iwapo mkulima ana shamba lake la ekari moja na kupanda miwa bila kuzingatia kupanda chakula kingine, madhara huwafikia watoto kutokana na ukosefu wa chakula bora.
Watoto wanateseka sana kwa sababu naweza kula miwa naweza kula miwa kaishi kwa miwa, hapana. Lakini nataka nilime vyakula vyenye napata faida zaidi.
Vilevile, licha ya kupata hela nyingi kutokana na kilimo cha miwa, familia nyingi hazijafaidika, lawama kubwa ikiwaendea wanaume.
Kuna wengine wakipata pesa ati haonekani kwa boma, anaenda kurendi nyumba huko, akae na warembo huko akimaliza hizo pesa anarudi.
Kazi nyingi kabisa ni mama mwenyewe analima miwa. Mimi satakuwa hata ametembea kupata tu hiyo pesa, aniwacha tu hapo bure.
Akipata pesa ya miwa anapotea kwa muda wa mwezi moja, na akirudi hakuna pesa.
Bila shaka ni suala ambalo linaendelea kuzua mjadala haswa kwa wakulima wa miwa, huku baadhi wakidokeza kuwa kilimo cha miwa kimechangia pakubwa kwa kuongezeka kwa kiwango cha umasikini katika maeneo haya.
Ukipeana miwa mtu akate mara tatu, hata inaweza chukua miaka 7 ndio mtu atoke. Na kama alikupatia kitu kama 20,000 kwa nusu, sababu saizi iko 20, lakini hapo nyuma ilikuwa 10.
Miwa naweza maliza miaka 5 kwa shamba na mimi huku na watoto.
Nimeongojea miaka 2.5 kukuja kukata miwa, wanakata inaenda Nzoia. Mimi kupata cheki napata ya 2,000, 4,000. Sasa nikaamua ning'oe hiyo miwa, afadhali nipande mahindi.
Na si hayo tu, kampuni za miwa zimelaumiwa kwa kuchelewesha malipo kwa wakulima. Na sasa changamoto kubwa linaendea kampuni za miwa. Iwapo kila mkulima ataachana na ukulima wa miwa na kurejelea kilimo cha vyakula vingine, basi hawatakuwa na miwa na itakuwa ni vigumu sana kwa hao kuendesha biashara yao. Tatizo hili halitawaathiri wakazi wa magharibi mwa nchi pekee, bali taifa lote kwa jumla, kwani bei ya sukari bila shaka itapanda. Mary Kilobi, KTN Leo.